Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameripotiwa kuwasilisha ujumbe mkali kwa waziri mpya wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, wakati wa mazungumzo yao ya kwanza kwa njia ya simu siku ya Ijumaa, akisema kuwa Israel inajiweka hatarini kuendelea kupokea misaada ya kijeshi kutoka Marekani kwa ajili ya vita ya Gaza iwapo haitathibitisha kwa dhati kuwa imeimarisha usambazaji wa misaada kwa raia wa Gaza ambao si wapiganaji. So hapa kikubwa zaidi ni kwamba serikali ya Marekani ilitoa mwezi mmoja ambapo ilikuwa ni Oktoba tarehe 13 ilikuwa walitoa taarifa kwamba wanawapa serikali ya Israel siku 30 ya kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinafika kwa watu wa Gaza ambao si wapiganaji, misaada inafika kwa raia wa Gaza ambao si wapiganaji, kwa sababu vita inapoendelea mnapaswa wanajeshi ndio wapigane, ila sio raia ambao hawana hatia. So Marekani ilisema kwamba ili iendelee kutoa misaada ya kijeshi huko kwa serikali au kwa majeshi ya Israel, basi inabidi Israel waende sawa na maelekezo ya kimataifa kwamba raia wasiokuwa na hatia waendelee kupata huduma muhimu na misaada mbalimbali ambayo inaingizwa huko, japokuwa Israel inaonekana kama vile inakaidi sana agizo hili la Marekani. So ikambidi waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin apige simu kwa waziri wa ulinzi wa Israel Katz, anafahamika kwa jina la Israel Katz, kwamba jamani, siku zimebaki chache, so inabidi muweze kulishughulikia lile swala kwa haraka sana. Ripoti ya chaneli 12 siku ya Jumamosi, of course hiki ni kituo cha habari, ilieleza kuwa katikati ya Oktoba Austin na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken walionya Israel kupitia barua kwamba ina siku 30 hadi Novemba 13 kutekeleza maboresho makubwa katika hali ya kibinadamu huko Gaza, la sivyo itaweka hatarini uendelevu wa usambazaji wa silaha za Marekani kwa majeshi ya Israel. Lakini pia wakati huo walionya kuwa kupungua kwa usambazaji wa misaada kunatia shaka ahadi ya Israel kwamba haitazuia kuingia kwa misaada Gaza na kwamba inatumia silaha za Marekani kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa sababu Marekani hawataki pia nao kujiweka katika line mbaya kuendelea kutoa misaada kwa nchi ambayo kimsingi inavunja sheria za kivita. Kwa kuwa siku 30 zinaendelea kufika ukingoni, itakapofika Jumatano basi siku hizo 30 ambazo Marekani ilipatia Israel zinakaribia kufika ukingoni, waziri wa ulinzi wa Marekani ilimlazimu kumpigia simu Katz ili kumuhimiza kwamba siku ya Ijumaa kuibua swala hilo kwenye baraza la mawaziri na kusisitiza kuwa Israel inahitaji kudumisha kile ambacho Katz alisema ni ongezeko la hivi karibuni la misaada. Austin pia alisisitiza umuhimu wa kuhakikisha hakuna madhara kwa raia wasio wapiganaji katika vita inayoendelea huko Gaza. Yes. Sasa pamoja na kwamba kuna taarifa hiyo ya kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani amempigia simu waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, kwamba wahakikishe kwamba misaada inawafikia raia, lakini pia raia wasiokuwa na hatia wasishambuliwe, wasiuawe. Kuna taarifa mpya kutoka huko Gaza ambapo inadai kwamba watu 30 wameuawa baada ya jeshi la anga la Israel kushambulia moja kati ya sehemu ambazo zilikuwa zina raia huko Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wanasema kuwa watu kadhaa wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio la anga la Israel kwenye nyumba moja huko Jabalia kaskazini mwa Gaza. Shirika rasmi la habari la Palestina Wafa na idara ya ulinzi wa raia inayoendeshwa na Hamas huko Gaza walisema kuwa angalau watu 30 wameuawa. Idara ya ulinzi wa raia ilisema kuwa waliouawa wanajumuisha watoto 13. So katika watu 30 ambao mpaka sasa wanaripotiwa kufariki dunia au kuuawa na jeshi la ulinzi la Israel inayofahamika kama IDF, watu 13 kati yao 30 watoto walikuwa kati yao. Na kwa upande wa jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kwamba lishambulia eneo hilo la Jabalia kwa sababu ni eneo ambalo linakaliwa na magaidi na walichukua hatua zote ili kupunguza madhara kwa raia. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka huko Gaza zinadai kwamba waliouawa wengi ni raia, kwa sababu jengo hilo lilikuwa limekaliwa na raia, na raia wanasema kwamba hawakupewa taarifa yoyote juu ya kushambuliwa katika eneo hilo, jambo ambalo kimsingi linavunja sheria za kivita ambazo ziko applied katika mataifa yote duniani. Daktari Fadel Naim, mkurugenzi wa hospitali ya Al Ahli mjini Gaza, aliambia shirika la habari la AP kuwa hospitali yake imepokea miili 17 kutoka Jabalia hadi sasa, ikijumuisha ya wanawake 9, na idadi ya vifo inatarajia kuongezeka. Moja kati ya mashuhuda wanasema kwamba tulikuwa tumekaa tu kwa amani, hawa ni raia wasio Na hatia ambao hawana uhusiano wa kikundi chochote cha kijeshi. So kwa upande wa mashuhuda wanasema kwamba wao walikuwa wamekaa tu kwa amani na eneo hilo lilikuwa limekaliwa na raia wa kawaida, lakini majeshi ya Israel wameshambulia eneo hilo. Kimsingi ni jambo ambalo halikubaliki kimataifa zaidi kushambulia raia. Na kwa upande wa Israel wao wamejitetea kwamba eneo hili lilikuwa limekaliwa na magaidi ambao ni magaidi wa kundi la Hamas. Tutaendelea kukupa update kwa kile ambacho kinaendelea, kama vile ambavyo nafahamu kwamba tayari rais wa Marekani wa 47 ameshapatikana ambaye ni Donald Trump, amerudi tena kwa muhula wa pili. Na Donald, kati ya vitu ambavyo alikuwa amevieleza wakati wa kampeni ni kwamba kuna vita vingi sana ataenda kuvisitisha baada ya yeye kuingia madarakani. Simu zitaita nyingi sana kwa watu ambao wanapigana vita sehemu mbalimbali duniani, kama vile ambavyo waziri wa ulinzi alichokifanya kwa kupiga simu kwa waziri wa ulinzi wa Israel, pengine kikafanyika hiko hiko kwa upande mzima wa Urusi, kwa sababu tunaamini Marekani ni watu ambao wana play nafasi kubwa sana katika hizi vita ambazo zinaendelea ulimwenguni, kwa sababu ukiangalia watu kama wa Ukraine wanapata msaada mkubwa sana kutoka kwa serikali ya Marekani, lakini pia Israel wanapata msaada mkubwa sana kutoka serikali ya Marekani, na ni msaada wa kijeshi ambao ni nguzo kubwa sana kwenye upande mzima wa vita, kama vile ambavyo alivyosema hapa waziri wa ulinzi wa Marekani kwamba watasitisha msaada wa kivita huko kwa majeshi ya Israel endapo Israel haitotimiza hili la kutoshambulia raia wasiokuwa na hatia, lakini pia kuhakikisha kwamba misaada inawafikia raia. So wakiruhusu hivyo, wao wanaendelea kutoa misaada ya kijeshi, in which pia wanaweza pia wakasitisha hata kutoa misaada ya kijeshi, kwa sababu kimsingi sidhani kama vile ina maana kubwa sana katika vita zinazoendelea hizi. Na kama unakumbuka vizuri, kwa kipindi cha muhula wa kwanza wa utawala wa Donald Trump aliweza kufanikiwa kuondoa majeshi ya Israel, majeshi ya Marekani katika sehemu mbalimbali ulimwenguni. So hii ina pave the way kwamba pengine Donald Trump atafanikiwa kile kitu ambacho alikuwa amekifanya huko awali, kwa sababu vita Marekani iliacha kupigana vita wakati wa utawala wake, alijiondoa sehemu mbalimbali ulimwenguni, majeshi yake ambapo alikuwa amekalia sehemu mbalimbali kutoa misaada sehemu mbalimbali alisitisha, lakini pia hakukuwahi kutokea uvamizi mkubwa kama ulivyotokea kipindi cha utawala wa Biden, which upande wa Donald Trump anasema kwamba Joe Biden alishindwa kuiendesha dunia kwa sababu Marekani ina sauti kubwa sana na ina nguvu kubwa sana ya ushawishi duniani. Kwa upande wa uongozi wa Biden ulikuwa hauna ushawishi na hakuna kiongozi wowote ulimwenguni alikuwa anaheshimu uwepo wa Biden kama rais wa Marekani. In which anasema kwamba angekuwa yeye ni rais wa Marekani, basi hata bwana Putin asingethubutu kuivamia Ukraine, kwa sababu alikuwa anaweza kuzungumza jambo moja tu na Putin akalitii. So tutaona, kwa sababu mwenyewe aliahidi kwamba kabla hajaapishwa kuwa rais wa Marekani ataweza kusaidia kwamba baadhi ya vita visitishwe ulimwenguni, ikiwemo ile ya Ukraine dhidi ya Urusi. Na bado ana siku kadhaa ili aweze kuapishwa, kwa sababu rais wa Marekani anaapishwa Januari 2025. So pengine akafanikiwa kama hatua kama hizi zimeshaanza kuchukuliwa, ikiwemo kupiga simu kwa viongozi mbalimbali wa sehemu ambazo wamekuwa wakitoa misaada ya kijeshi. So pengine na hili ahadi ya Trump ikatimia kwa sehemu hizi mbalimbali ambazo zinapigana vita ulimwenguni. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.